Awe Mtanzania yule. Yule Pinpin Camara awe Mtanzania. Shujaa, piga makofi kwa Pinpin Camara. Pinpin Camara. Uongozi wa Simba popote mlipo, kateni mshahara wa wachezaji mmoja mmoja, ongezewe Pinpin Camara. Nakosea? Nakosea? Wakate mshahara. Shabalala akatwe milioni, Mavambo akatwe milioni, sijui nani akatwe milioni, aongezewe Pinpin Camara. Piga makofi kwa Camara.
Kipindi cha kwanza timu ilikuwa inaonekana inacheza vizuri, kipindi cha pili ikaruhusu kushambuliwa mpaka ikapatikana penalti. Nafikiri timu ilikuwa imefeli wapi?
Nisikilize vizuri, mimi kutoa ushabiki, mimi ni kocha. Leo kocha ukitoa ushabiki inawezekana kocha kaidharau hii timu. Na ndio maana kosa alichoanza nacho hatujatarajia sisi, si ndio? Ukiangalia kwa kipindi cha kwanza tumeperform kwa kucheza mpira mzuri, walitusoma. Kipindi cha pili wakabadilika, wakaanza mashambulizi, na ndio maana hizi sifa tunampa Pinpin Camara. Huo ni ukweli usiojificha. Bila Pinpin Camara leo tungeumbuka kama ndugu zetu. Huu ni ukweli.
Kwa kiwango hiki cha leo unaona Simba kufika hatua ya fainali kama watani zako?
Swali zuri, swali zuri, kaniuliza swali zuri ndugu mtangazaji. Timu mbovu ni timu inapoteza mechi tatu mfululizo. Ila timu nzuri sio utaperform michezo yote. Huu ni mchezo mmoja wetu, yani tunasema leo ni siku mbaya kazini, ila Simba sio mbovu. Simba inapiga electrical pass. Unasijua electrical pass?
Lakini mmeshindwa kwa papato papato.
Ndio maana nimekwambiaje, hauwezi ukaperform mechi zote 100%. Timu mbovu inapoteza michezo mitatu mfululizo.
Ila wewe kama wewe unavyoonekana umeshinda lakini hauna furaha.
Sasa kama sina fulani nimepata pointi 3 tekniki za uwanjani. Wala sijua tekniki. Fadlu akaja na tekniki za pointi ngapi? Pointi 3. Alivyoona anazidiwa akachange, akamtoa nani? Akaanza kufanya sabu, tukaanza kudefense. Kweli huwezi kukataa. Tumecheza mpira chini ya kiwango leo, siwezi kukataa. Mimi ni mtu wa mpira. Lakini kwa uliokuwepo, Camara akasajiliwa kwa ajili ya kuidakia Simba, ndio kazi yake. Ila kwa bonus lazima ongezewe mshahara. Hiyo lazima.
Manara, kwa kumalizia, nini kifanyike sasa kuelekea mechi zinazokuja?
Kwanza wana Simba leo nimesikitika kuto kujaza uwanja, sio kawaida yetu. Nimesikitika, wana Simba hatuna kawaida ya kuto kujaza uwanja. Mechi ijayo lazima tujaze uwanja full house, tunaitaka hapa.
Hivi una imani kwa performance ya leo mashabiki wanaweza kuongezeka?
Performance ya mechi moja hii Simba, nisikilize kitaalamu, Simba ndio timu pekee mpaka sasa hivi imepiga pasi milioni 10 kwa mechi zote. Pasi milioni 10. Hamna timu yote iliyofikisha hizo pasi. Simba inapiga mpira mkubwa kwa mechi moja kupoteza sio sababu ya kuitoa thamani ya Simba. Narudia tena, hii Simba mnaiona ndio tunaleta ubingwa wa shirikisho umsimu. Kama unabisha weka hela.
Bila shida.
Kama unabisha weka hela. Hii Simba ya Ateba, Simba ya Ateba tunaleta ubingwa wa Afrika. Piga makofi, pin pin kama, pin pin kama, pin pin kama, pin pin. Wewe
Huwezi kuwapongeza Bravos kwa kuonyesha kiwango bora. Nadhani wamefika jana saa 12 lakini wameonyesha kiwango kizuri kwa hapa upinzani Simba.
nisikilize, kwa hujui michuano. Hii michuano kunaga timu mbovu. Hii kwanza mkijue, hakuna timu mbovu hii michuano. Ukiona timu inacheza shirikisho au klabu bingwa, hiyo timu ishajielezea. Hakuna timu mbovu. Bravo wamebadilika kipindi cha pili akatuonyesha kwamba wana ukali gani. Tulishawasoma tayari. Kiama kinarudi kwao. Ubaya ubwela unarudi kwao.
Unasema katika mashindano haya hakuna timu mbovu, lakini msemaji wenu alishawahi kusema mashindano haya ni mashindano waliofeli. Kwa hiyo unazungumziaje?
Nisikilize. Sio msemaji wetu sisi yule. Yule Haji Manara sio wa kwetu, sisi hatumjui. Sisi hatuna msemaji anaitwa Haji Manara. Si msemaji wetu Ahmed Ally. Mukwala ni mchezaji mzuri sana, ila Mukwala ana kasoro moja. Mukwala kasoro yake ni moja tu, ana pressure kubwa, lakini ni mchezaji mzuri sana. Simba msimu huu hakuna mchezaji mbaya. Kila siku mimi nasema Simba msimu huu mchezaji mbaya Ahmed Ally peke yake. Simba wote wachezaji wazuri. Iko kitu nakwambia, hakuna mchezaji mbaya Simba. Na ndio maana leo ulivyoangalia Mavambo kaanza bench, Ateba kaanza bench. Yanga hawezi kufanya kitu kama hiko hata siku moja. Jana itakutolewa nani huyu? Nani atakutolewa? Pacome, uwanja mzima ukaamka. Lakini leo si umeona sisi sabu yoyote akitoka sisi tunapiga makofi. Hatuna mchezaji mbaya.
Hatuna dalili za kuonyesha mchezaji mbaya, wachezaji wetu wazuri. Mchezaji asiyojua mpira Simba ni Ahmed Ally, ndio ajui mpira kwa sababu yeye ni msemaji. Basi.
Kuhusiana na performance ya leo ya mchezo dhidi ya Bravos, ulitegemea Simba kupata ushindi mwembamba namna hiyo?
Nilitegemea kupata ushindi, nilitegemea, ila nilijua tutapata magoli mengi sana. Nashukuru Mungu hata hii moja tunafanana kwani? Hatufanani nao bwana, hatufanani nao, sisi ni tofauti.
Lakini mara nyingi unatoaga nyimbo za Simba, ila Simba imeingia katika hatua za CAF Champions League, hatujasikia wimbo wako. Lakini kama msanii Tundamani ameweza kutoa wimbo. Kwako wewe?
Mama mama naipenda hiyo Simba eh. Tunachofanya lazima wataiga. Inaishi hiyo miaka na miaka. Wataka nyimbo kila siku. Wewe unataka albamu ya Simba sasa.
Yeah, ndio, kwa sababu wewe ni shabiki mkubwa wa Simba Sports Club.
Nitatoa albamu ya Simba.
Na vipi kuhusiana na watani zako jana kuweza kupoteza dhidi ya Al Hilal?
Nitatoa albamu. Mna kipi cha kusema watani? Hawana cha kusema.
Kwa nini?
Sasa waseme nini?
Au ndio ule ubaya ubwela unafanya kazi?
Aya, waseme nini? Waseme wewe basi. Maana tukiongea sisi itakuwa ubaya zaidi.
Wewe ndio shabiki unabidi usemee.
Sisi tushamaliza kazi yetu hapa. Ya kwao yamewashinda, ya kwetu tumeyaweza. Wataka nini?
Lakini mtani anaongea kuwa goli moja la papato papatu.
Mwandishi. Fadhali mwandishi. Mwandishi nisikilize mimi mwandishi.
Nakusikiliza.
Simba hii watateseka sana.
Lakini
Ila Mutale Ahoua wawe serious.
kwa nini?
Basi, wewe umeangalia game, wawe serious.
Hivi kutokuanza kwa Deborah Fernandez kwa wewe haijakutilia
Sasa unaanza kuingia mambo ya kocha tena.
Hamna, wewe ulikuja na ushindi wako wa bao 4 5 au sio wewe?
Amecheza hajacheza?
Amecheza dakika za mwisho.
Sasa wachezaji wako wangapi mpaka na yeye aanze kila siku yeye tu. Kila siku yeye, hawa wengine wachezaji.
Ila wana Simba walitaka ushindi wa goli nyingi ili kuwacheka watani zao.
Tumeshinda baba, tumeshinda.
Ushindi mwembamba.
Ushavimba wewe. Kashavimba huyo, unataka nini?
Ushindi mwembamba.
Mwembamba unataka ushindi mnene.
Sababu ushindi wa goli moja pia la penalti. Simba tujaizoea hivi. Tulizoea goli 4.
Unataka tuanze sasa bibu za rejea eh?
Hamna.
Unataka goli ngapi wewe?
Kwangu mimi nilitegemea Simba kwa sababu timu ya Bravos ni timu ambayo sio haipo vizuri katika mashindano haya.
Wewe unadharau, wewe unadharau.
Hamna, sina zao.
Mwandishi anadharau.
Au kwa wewe unaonaje?
Anadharau wasamini goli moja, mwandishi unadharau.
Au goli la mama mlitaki? Mama anatoa hela nyingi sababu leo mama
Mheshimu mpinzani wako, si umeona kichwa tokea? Aje mheshimu mpinzani wao, waulize. Walipata hata moja?
Hamna, walifungwa 2-0.
Sasa ilikuwaje mwandishi? Mwandishi yeye, nimechoka. Mwandishi niache.
Basi kwa goma la kafu, piga goma moja la kafu lolote.
Simba ya moto.
Ya
Ya moto. Simba ya moto, ya moto, ya moto. Wapinzani wakipita na ngata.
bao 1-0. Ushindi huu mwembamba ulitegemea katika mchezo kama wa leo.
Unapocheza magrupu hautizami ni mchezo mwembamba au mchezo nani. Unachotizama mmeshinda, kwa sababu ni pointi 3 hizo. Kwa ungeshinda goli 5, ungeshinda goli 1, ni pointi 3 ndio muhimu.
Lakini baadhi ya mashabiki wengi walizani Bravos ndio kibondo wa kundi hili. Ilitegemea wapate goli 5 ili waweze kupata goli la mama, hela ya mama kwa goli nyingi.
Katika mpira hamna kitu kama timu dhaifu. Kama imeweza kufikia huko kwao kuqualify kucheza Cup Confederation Cup, haiwezi kuwa timu dhaifu.
Kikosi hakijachangia ushindi huu mwembamba kweli kwa wewe ulivyoona, sababu tunaona leo Mavambo wa kuanza, Ateba wa kuanza, ni wachezaji ambao wanaanzaga first 11 kila siku.
Simba imesajili wachezaji 28. Kwa hiyo yoyote.